Umoja wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA umetoa tamko juu ya mgogoro ambao unaendelea kati yao na aliyekuwa mwenyekiti mwenza wa umoja huo Profesa Ibrahim Lipumba. Taarifa ya Gwalugano Mwakalobo inasomwa hapa studio na Haris Kapiga.
Ikiwa ni siku kadhaa tangu aliyekuwa mwenyekiti mwenza wa UKAWA Profesa Ibrahim Lipumba kurejea nafasi ya mwenyekiti wa chama cha CUF baada ya kujiuzuru na kisha kukituhumu mara kadhaa chama cha Chadema kuwa kimekuwa kikitumia mwavuli wa UKAWA kuidhoofisha CUF. Hii leo umoja huo wa katiba ya wananchi UKAWA wamezungumzia madai hayo na hili ndiyo tamko lao.
Kwa hiyo vyama washirika wa UKAWA hatumtambui, hatutamtambua bwana yule kama mwanachama wa chama cha wananchi CUF, kama mwenyekiti wa chama cha CUF, wala hatumtaki katika umoja wetu wa UKAWA.
Mbowe ameeleza kile wanachoamini kumuondoa Lipumba katika umoja wao.
Katika maisha ya kawaida ya kisiasa na hata ya kijamii, sio wakati wote utakaokubaliana na wenzako, lakini maamuzi ya kuwatelekeza wenzako, kutelekeza the cause ambayo tumepigania kwa zaidi ya miaka 25, eti kwa sababu una kamsimamo kana kukusuta kwenye roho yako, hako hakuna namna nyingine kukieleza zaidi ya kusema kwamba ulikuwa ni usaliti.
Wakati msajili wa vyama vya siasa nchini akimtambua Profesa Lipumba kama mwenyekiti halali wa CUF, Julius Mtatiro, mwenyekiti wa mpito wa chama hicho, amepinga hatua hiyo.
Mahali popote pale duniani ukishajiuzulu wadhifa uliokuwa unaushikilia, hakuna room ya kutengua uamuzi wa kujiuzulu. Hiyo ni precedent ya kwanza. Lakini ya pili, hata ukiwa kwenye ajira,